Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu pendwa. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Leo tutakuwa na kipindi kizuri na itakuwa ni mwendelezo wa kipindi chetu, na kama mnakumbuka somo linasema matengenezo katika mfumo wa kanisa, na hii ni sehemu ya 10. Hii ni sehemu ya 10. Karibuni sana. Lakini kabla hatujaendelea, tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa upendo wako, kwa kuwa hata sasa umetusaidia. Jina lako liendelee kutukuzwa. Masaa haya na muda huu Baba, tunapokwenda kulisikia neno lako kupitia mtumishi wako ambaye umemteua kama chombo tu, tunahitaji Baba utusaidie neno hili likapate kuwa msaada katika maisha yetu. Katika matengenezo tunatakiwa kujua kwamba utaratibu na mfumo ni vya muhimu. Watu wanaposikia masomo haya wakabadilike. Kama walikuwa wanakwenda bila utaratibu, Yesu wakaanze kutengeneza utaratibu ndani ya kanisa. Pamoja na hayo pia, bariki mtazamaji wangu na msikilizaji anayefuatia vipindi hivi hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Tunaomba na kuamini katika jina la Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tuendelee na mwendelezo wa vipindi vyetu. Karibuni tuendelee na mwendelezo wa vipindi vyetu. Tuliona katika kipindi kilichopita mipango mbalimbali ambayo Bwana alimuonyesha Ellen G. White ili utaratibu wa Injili uboreshwe zaidi na Injili iendelee ulimwenguni kote. Tuliona nikawasomea Ushuhuda ya 8 ukurasa wa 36 paragrafu ya 3, lakini pia nikawasomea Evangelism ukurasa wa 382 paragrafu ya 5, lakini pia nikawasomea Shuhuda ya 3 ukurasa wa 49 paragrafu ya 3, lakini pia nikawasomea Shuhuda ya 6 ukurasa wa 30 paragrafu ya 2. Pia nikawasomea kitabu kinachoitwa Manuscript Release ya 10 ukurasa wa 216. Sasa leo tunakwenda kuona mwaka wa 1902 mjumbe wa Mungu Ellen G. White alitoa maelekezo yafuatayo juu ya kuanzisha taasisi mpya.
Ellen G. White alipewa maelekezo na mbingu juu ya kuanzisha taasisi mpya. Unajua utaratibu una mambo mengi sana. Kwenye utaratibu tutaona vitu vingi sana ambavyo mjumbe wa Mungu alipewa na kuonyeshwa ambavyo vilikuwa vina umuhimu ili kwamba kuendeleza kazi kuu ya kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, lakini pia ujumbe wa malaika wa tatu. Katika kitabu kinachoitwa Medical Ministry ya ukurasa wa 268 tutasoma paragrafu ya kwanza ya mwaka wa 1902. Mjumbe wa Mungu anasema, baadhi husema kama Bwana anakuja hivi karibuni, kuna hitaji gani kujenga shule nyingi, vituo vya afya na viwanda vya chakula? Kuna hitaji gani kwa vijana wetu kujifunza kazi au biashara? Anasema ni mpango wa Bwana kuwa tuendelee kukuza daima talanta alizotupatia. Hatuwezi kufanya hivi isipokuwa tu tunazitumia hizo talanta. Matarajio ya marejeo ya Kristo hivi karibuni hayapaswi kutuongoza kwenye uvivu. Matarajio ya kurudi kwa Kristo mara ya pili hayapaswi kutuongoza kwenye uvivu. Badala yake yanapaswa kutuongoza kusema kutenda yote tuyawezayo ili kumnufaisha binadamu. Mwaka huo 1902 mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo na mbingu ya kwamba kazi inapaswa kufanyika, kazi ya kuanzisha taasisi ya uchapishaji, vituo vya afya, taasisi mbalimbali zianzishwe. Lengo ni nini? Lengo ni kukuza talanta mbalimbali, na pia akapewa maelekezo kwamba ujio wa Kristo mara ya pili haupasi kuwaongoza watu kwenye uvivu, bali unapaswa kuwaongoza watu katika kufanya kazi wakimsubiri Kristo. Heri yule ambaye Kristo atakapokuja atamkuta akiwa anafanya majukumu yake ya kuendelea kukuza talanta ambazo Bwana amempatia au amenipatia. Lakini pia katika Ushuhuda ya 6 ukurasa wa 440, ni paragrafu ya kwanza iliyoandikwa mwaka wa 1890, mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo haya. Naomba nikusomee. Kazi kubwa lazima ifanyike ulimwenguni kote, na hebu pasiwepo mmoja atakayefikiria uamuzi wa kusema kuwa kwa sababu mwisho uko karibu, hakuna haja ya juhudi maalum kujenga taasisi mbalimbali. Kwa kadri kazi itakavyohitaji, anasema kadri kazi itakavyohitaji. Wakati Bwana atakapotuamuru tusifanye juhudi tena za kujenga nyumba za mikutano, kujenga shule, vituo vya afya, taasisi za uchapishaji, utakuwa ni wakati wetu kukunja mikono yetu na kumwacha Bwana aifunge kazi. Lakini sasa ni fursa yetu kuonyesha jitihada zetu kwa Mungu na upendo wetu kwa watu wote. Mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo haya kwamba taasisi mbalimbali zianzishwe. Taasisi mbalimbali zianzishwe, hasa taasisi za uchapishaji, lakini pia sanitarium zianzishwe. Lengo ni nini? Lengo ni kukuza talanta ambazo Bwana amewapatia wanadamu. Wakati mwingine watu leo wamekuwa wakijiuliza maswali haya. Sasa Yesu anakuja upesi. Kuna hitaji gani la kuwa na shule, sanitarium, kuwa na vituo vya kujifunza Biblia, yani vituo vya kuabudu? Kuna hitaji gani? Watu wamekuwa wakijiuliza maswali hayo. Lakini nataka nikwambie kwamba kuwa na vituo hivyo si kosa. Kosa ni kuwa na vituo hivyo na kujisahau kwamba tunapokuwa tunaendelea kumtumikia Mungu tusije tukasahau kujiandaa, kuomba nguvu za Mungu zituongoze katika mambo yetu tunayoyafanya, huku tukikesha. Agizo ambalo Yesu aliwaachia wanafunzi wake, aliwaambia kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Na anasema siku ile isije ikawakuta kama mtego, isije ikawakuta bila maandalizi. Kwa hivyo wale ambao watakuwa wanafata utaratibu wa Biblia na roho ya unabii wataiga hiki ambacho mjumbe wa Mungu alikionyeshwa. Kwa hivyo watatembea kwenye mfumo ambao mjumbe wa Mungu aliambiwa. Leo unakuta watu wanajiita wana matengenezo, lakini hata sanitarium hapana. Hata sanitarium hawajapanga hata kuwa na sanitarium. Lazima tuwe na vituo vidogo vidogo vya kutibu wagonjwa wanaohitaji afya. Kuna wagonjwa wengi ambao wanahangaika na maelekezo tunayo.
Uzoefu tunao. Maelekezo ya kimbingu tumepewa kupitia vitabu mbalimbali vya roho ya unabii. Tuna kweli nyingi za thamani, lakini je, tunazifanyia kazi? Hilo ndilo swali ambalo kila mmoja anapaswa kujiuliza. Hizo kweli tunazifanyia kazi ama tumeridhika? Ama tumeridhika? Kwa hivyo mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo kwamba kazi kubwa lazima ifanyike ulimwenguni kote, na hebu pasiwepo mmoja atakayefikiria uamuzi wa kusema kuwa kwa sababu mwisho uko karibu, hakuna haja ya juhudi maalum kujenga taasisi mbalimbali kwa kadiri kazi inavyohitaji. Wakati Bwana atakapotuamuru tusifanye juhudi tena za kujenga taasisi za uchapishaji, utakuwa ni wakati wetu kukunja mikono yetu na kumwacha Bwana aifanye kazi. Kuna wakati utafika ambapo hayo mambo hayatatumika, hayatafanyika tena, tutamwacha Bwana aifanye kazi, aifunge kazi. Lakini sasa ni fursa yetu kuonyesha jitihada zetu kwa Mungu na upendo wetu kwa watu wote. Sasa ni fursa yetu. Hii ni fursa yetu. Katika Shuhuda ya saba ukurasa wa 51 paragrafu ya kwanza, mjumbe wa Mungu anasema hivi: Mungu amewastahilisha watu wake kuangazia nuru ulimwenguni. Amewapatia stadi, uwezo anasema uwezo ambazo kwazo wanapaswa kupanua kazi yake mpaka itakapozunguka dunia. Mpaka itakapozunguka dunia. Katika sehemu zote za dunia wanapaswa kuanzisha sanitarium, shule, nyumba za uchapishaji na vituo vya ukarimu kwa ajili ya kufanikisha kazi yake. Lengo la Mungu kuanzisha kumwambia nabii awaambie viongozi na watendakazi ambao walikuwa wamepewa majukumu ya kulinda makundi mbalimbali. Alipewa majukumu haya. Lengo la Mungu ni kwamba kazi yake ienee duniani kote. Mungu aliamua kumpatia ujumbe huyu mama White kwamba awafikishie hao wachungaji ili kwamba wapanue wigo wa kazi kupitia hivi vituo vya afya ambavyo vinajulikana kama sanitarium, kupitia shule, kupitia nyumba za uchapishaji na vituo vya ukarimu kwa ajili ya kufanikisha kazi yake. Hivi vituo vilikuwa vinategemewa kwamba viwe ni sehemu ambapo watu watakapokuja katika vituo hivyo wataweza kupata maarifa, wataweza kupata maonyo, wataweza kupata maelekezo, wataweza kupata njia ya kuweza kuijua kweli kweli yote. Lakini pia katika Shuhuda ya saba ukurasa wa 51 paragrafu ya pili, mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo haya. Naomba niyasome. Ujumbe wa mwisho wa Injili unapaswa kupelekwa kwa kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Ufunuo 14 fungu la 6, maandiko yanasema katika nchi za nje shughuli nyingi za kuendeleza ujumbe huu ni lazima zianzishwe na kupelekwa mbele. Kufunguliwa kwa migahawa ya afya na vyumba vya matibabu na kuanzishwa kwa sanitarium kwa ajili ya huduma za wagonjwa na wanaoteseka ni muhimu huko Ulaya kama tu ilivyo Amerika. Katika nchi nyingi misheni za kitabibu zinapaswa kuanzishwa ili kutumika kama mkono wa Mungu wa msaada katika kuwahudumia waliotaabika. Hii ilikuwa ni lengo, ilikuwa ni lengo kwamba hizi taasisi zipate kuwahudumia wale wanaotaabika. Sasa swali linakuja. Je, taasisi za uchapishaji, taasisi za afya ambazo zimeanzishwa na watu wanaojiita Waadventista wa Sabato, je, zina lengo ambalo zinatimiza malengo ambayo mbingu zilikuwa zimepanga? Leo je, tutegemee tukifika kwenye vituo hivyo tutapata injili ya kweli, injili ya milele, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu? Jibu linakuja ni kwamba ukienda ni asilimia kidogo sana utakuta mambo yanayofanywa kwenye vituo hivyo ni kwa ajili ya kujitafutia kahera, ni kwa ajili ya kuchuma pesa. Mambo ya kuokoa roho za watu yaishapitwa na wakati. Wanaokoa roho za watu ili kwamba waendelee kuongeza washiriki ndani ya makanisa na zaka ziendelee kuongezeka. Yaani ule ukweli ambao tumekabidhiwa unashikwa nusu nusu.
Na tabia iliyopo leo kwenye makanisa, wanashika kweli nusu nusu, alafu ukweli zingine wanaziacha, ila wanashika kikweli kidogo ili watu wasije wakashtua wasema kumbe ukweli umeondoka. Hapana, wabaki wanaamini kwamba ka ukweli kamo, ila wanawaachia ka ukweli kwa ka ukweli kadogo. Na wengi watapotea kwa sababu hawajui nini mpango wa Mungu kuanzisha vituo hivi. Hivi vituo vya afya, nyumba za uchapishaji, vituo vya ukarimu kwa ajili ya kufanikisha kazi yake, Vituo vya sanitarium vili mpango wa Mungu vianzishwe ili viwe ni sehemu ya kufikisha neno, sehemu ya kufikisha ukweli. Wale wagonjwa wanapokuja wakatibiwa, watoke wamejifunza kitu fulani ndani ya hao watu wanaojiita Waadventista wa Sabato. Watoke angalau wamepata A, B, C katika kwa habari ya imani yetu. Swali linakuja, je, taasisi ambazo zinaanzishwa leo, je, zinapatana na mpango wa Mungu ambao Mungu alikuwa amepanga nani ziwe hivyo? Hii ni swali ambalo nakuachia, na ukiona mwenyewe ukafuatilia utagundua vituo vingi leo ambao vinaanzishwa ni lengo lake sio kuwanufaisha wanadamu. Lengo lake ni kunufaisha hao viongozi, kunufaisha hao miungu watu ambao leo wanatukuzwa, au wachungaji ambao leo wanatukuzwa wakijitafutia tu kahela ili maisha yaendelee. Safari ya kwenda mbinguni waishaga iairisha miaka mingi iliyopita. Waishaga iairisha. Ati kwa sababu wamekuwa walipokuwa wakijifunza historia ya kanisa, namna kanisa la Seventh Day Adventist lilivyoanza, vuguvugu la wana marejeo lilivyokuwa, na ule mwaka wa 1844 namna ilivyokuwa, watu wakata tamaa. Watu wakata tamaa. Sasa kuanzia hapo Waadventista wengi wakajikatia tamaa, wakasema kumbe safari ya kuendelea kutangaza marejeo ya Kristo mara ya pili, hiyo lilo limepita na wakati, tujitafutie kahera. Yesu alishagairisha kuja, kwa hiyo maisha mengine yaendelee. Na leo wengi watakutilizwa kwa sababu washiriki wengi wameaminishwa kwamba wameaminishwa kwamba Yesu wamwamini kwamba anakuja baada ya miaka 1000. Kwa hiyo wafanye kazi, wapige kazi kama Yesu anakuja baada ya miaka, yani baada ya miaka mingi nayo huko mbele. Maandiko yanasema tunatakiwa kuyaishi marejeo ya Kristo mara ya pili. Tunatakiwa kuyaharakisha marejeo ya Kristo mara ya pili. Tunatakiwa kuishi ujumbe, sio kulegeza ujumbe. Kuja kwa Yesu mara ya pili ni dhahiri. Ni dhahiri kabisa. Watu wamefumba macho, hawazioni dalili. Yesu anakuja upesi, lakini kwa sababu watu baada ya Mungu kumpatia maelekezo mjumbe wa Mungu Ellen G. White ya kwamba taasisi zianzishwe za uchapishaji, taasisi za shule zianzishwe ili kwamba watu wapokee ukweli kupitia taasisi hizo, lakini badala yake zimekuwa ni taasisi za kujitafutia kahela, maisha mengine yaendelee. Ule ujumbe ambao mbingu zilikuwa zimepanga uhubiriwe, upelekwe kupitia taasisi hizo, leo imekuwa ni ndivyo sivyo. Tunaelekea wapi wapendwa? Ili muamini nayo yasema mtawatambua kwa matunda yao. Mtatambua kwa matunda yao. Katika Shuhuda ya 7 ukurasa wa 51 paragrafu ya 2, mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo na mbingu, naomba niyasome. Ujumbe wa mwisho wa Injili unapaswa kupelekwa kwa kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Ufunuo 14 mstari wa 6. Katika nchi za nje, shughuli nyingi za kuendeleza ujumbe huu ni lazima zianzishwe na kupelekwa mbele. Kufunguliwa kwa migahawa ya afya na nyumba na vyumba vya matibabu na kuanzishwa kwa sanitarium kwa ajili ya huduma za wagonjwa na wanaoteseka ni muhimu huko Ulaya kama tu ilivyo Amerika. Katika nchi nyingi misheni za kitabibu zinapaswa kuanzishwa ili kutumika kama mkono wa Mungu wa msaada katika kuwahudumia waliotaabika. Lengo ni nini? Kutumika kama mkono wa Mungu wa msaada katika kuwahudumia waliotaabika. Ndiyo lengo.
Watu leo malengo yao ni kutajirika. Leo watu wanasema ninaenda kuanzisha sanitarium. Anaanzisha sanitarium, hata experience hana, uzoefu hana, hajajifunza akajua ni hata A to Z kwa habari ya sanitarium, ameshaanzisha. Matokeo yake ni kuvuruga kazi ya Mungu na kupambana na kutafuta utajiri wa dunia hii. Wapendwa, tusipokuwa makini tutapotea. Acheni kuharibu urithi wa Bwana wapendwa. Tuache kutumia maelekezo ya mjumbe wa Mungu Ellen White ya ku, i, i, kwa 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 hii tuendelee kujipatia nani kipato. Malengo yale Mungu ambayo alikuwa amepanga tuna ya nani? Tumerudi nyuma sana. Tuko nyuma sana wapendwa. Tunatakiwa kuamka. Yesu anakuja upesi. Nataka niwaambie Yesu anakuja upesi. Kama umelala, amka mpendwa. Yesu anakuja. Hiyo sanitarium uliyoianzisha, hiyo shule ambayo umeianzisha na kuisajili, nataka nikwambie itumike kama sehemu ya kuwafikishia watu ukweli wa sasa, the present truth. Ujumbe wa malaika watatu ni nanga kwa watu wa Mungu. Nabii alionyeshwa hakuna kazi ambayo ni ya pekee kama hiyo. Kwa hiyo tuache kutumia vibaya, tusitumie vibaya urithi wa Bwana. Shuhuda ya tano, ukurasa wa 390, paragrafu ya kwanza. Sasa basi, ili wapatikane watendakazi mahiri katika nyanja hizo, Bwana akatoa maelekezo kwa mjumbe wake Mama White kama ifuatavyo. Naomba nikusomee. Vijana wanaotamani kuingia kwenye uwanja wa vita wakiwa kama wachungaji, watendakazi, wainjilisti au wasaidizi shambani mwa Bwana wanapaswa kuanza kupatiwa mafundisho ya jinsi ya kuenenda pamoja na maandalizi maalum kwa ajili ya wito wao. Wale ambao hawakusoma, hawakufundishwa na hawajasafishwa hawatakuwa tayari kuingia katika uwanja wa vita ambao ushawishi wa talanta na elimu una nguvu, una nguvu, una nguvu, na utapingana na ukweli wa neno la Mungu, wala hawataweza kufanikiwa kuyashinda makosa yaliyochanganywa na ukweli wa kidini na falsafa kwa pamoja ili kuyafichua na kuyaweka wazi. Jambo hili litahitaji ujuzi wa ukweli wa kisayansi na wa kimaandiko. Mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo kwamba ili watu wapatikane, ili watendakazi wapatikane ambao watakuwa vizuri katika kuendesha sanitarium, kuendesha shule, nyumba za uchapishaji, watakuwa wakitumika humo ni wale ambao watakuwa wamepewa mafunzo. Nabii akapewa maelekezo na mbingu kwamba watendakazi wapewe mafunzo, wapewe seminar, ili kwamba wapate maarifa juu ya shughuli walizonazo, juu ya shughuli walizonazo. Na pia hata wale wanaohusika katika mambo ya kuhubiri Injili, yani wale preachers, preachman wanatakiwa nao kupewa maelekezo namna gani wakahubiri Injili. Wahubiri wengi walikuwa hawana maarifa ya namna ya kupeleka Injili, walikuwa hawaendi kwa utaratibu. Kwa hiyo mbingu zikatamani wa vijana wapewe mafunzo ni namna gani wataingia kazini. Haya maelekezo yalitolewa ili utaratibu uendelee kuwa vizuri. Na lengo la haya maelekezo ni kwamba kuweka sawa ili kwamba watu wanapoingia kazini kuwe na matokeo ya hali ya juu, kuwe na matokeo ya hali ya juu. Maana mtu akijifunza namna ya kuifanya kazi, namna ya kuifanya kazi ya Injili, atakuwa mahiri katika kazi ile anayoifanya, iwe ni mchungaji, iwe ni mwinjilisti, iwe si tabibu, iwe nani. Waliambiwa kwamba waingie darasani wajifunze, na wale ambao walitakiwa kuwafundisha walitakiwa wawe walimu mahiri, walimu nguli ambao wamebobea katika Biblia, wamejifunza katika Biblia na roho ya unabii. Lakini pia katika Shuhuda ya 5 ukurasa wa 390 paragrafu ya 2, mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo haya. Naomba nikusomee. Wale wanaotamani huduma wanapaswa kuhisi na kujua umuhimu wa huduma kupitia maandiko. Wanapaswa kuingia kwa moyo wote katika kazi hiyo. Na wakati wakisoma, anasema wakati wakisoma katika shule wanapaswa kujifunza kutoka kwa mwalimu mkuu mpole na mnyenyekevu wa Kristo. Mungu anayetunza na kuyashika maagano ameahidi kwamba katika kujibu maombi Roho wake atamwagwa juu ya wanafunzi hawa wanaojifunza katika shule ya Kristo ili waweze kuwa wahudumu wa haki. Ya kwamba ili waweze kuwa wahudumu wa haki lazima wajifunze, lazima wabobee katika majukumu yale ambayo walikuwa wameitwa kuyafanya. Wengine waliitwa ili wawe wainjilisti, wengine wana wito wa kuwa wachungaji, wengine matabibu, wengine mameneja. Kwa hivyo wote hao mjumbe wa Mungu Ellen G. White akapewa maelekezo kwamba waingie darasani wajifunze, na wale ambao wamepewa majukumu ya kuwafundisha hao ndugu wawe ni walimu nguli, walimu wenye uwezo, walimu ambao watakuwa wamejifunza, wamebobea katika Biblia na ya unabii, wamejifunza, wanauelewa wa kutosha juu ya kada hizo. Lakini pia katika Shuhuda ya 5 ukurasa wa 391 paragrafu ya kwanza, mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo haya, naomba nikusomee. Mamia ya vijana walipaswa kuwa wakijiandaa kuchukua sehemu katika kazi ya kutawanya mbegu za ukweli katika vyanzo vyote vya maji. Tunahitaji watu ambao watausukuma ushindi wa msalaba mbele. Mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo haya ya kwamba wanahitajika watu ambao watakuwa ni vijana ambao watajifunza, ambao watakuwa wamebobea, wataipeleka kazi, watakwenda nje ya nchi, watakwenda katika mabara mbalimbali wakipeleka ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, na watakwenda bila kuogopa, maana wamejifunza kwamba waoga wote waingii mbinguni. Wamejifunza. Kwa hiyo baada ya kujifunza hawana uoga, hawana uoga, wanausema ukweli waziwazi bila kupindisha, bila kupindisha. Lakini pia katika Shuhuda ya 5 ukurasa wa 392 paragrafu ya 4, mjumbe wa Mungu akapewa maelekezo haya: lakini kanisa linaweza kujithibitishia ikiwa vijana wanaweza kuaminiwa kwa majukumu mazito ya uanzishaji na usimamizi wa kazi katika maeneo mapya nje ya nchi. Ninajibu. Nabii alijibu hivi: Mungu ametoa utaratibu kwamba wanapaswa kuwa wamefundishwa sana katika vyuo vyetu na kwa kushirikiana katika kazi na watu wenye uzoefu ili wawe tayari katika idara zenye manufaa kwa ajili ya hili. Lazima tuonyeshe ujasiri na uaminifu kwa vijana wetu. Vijana wanapaswa kuwa waanzilishi katika kila shughuli inayojumuisha bidii na kujitolea. Wakati watumishi wa Kristo waliostaafu kazi au wazee wanapaswa kutumiwa kama washauri, kuwatia moyo na kuwabariki wale wanaojibidisha kwa kazi ya Mungu. Mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo haya ya kwamba hata vijana wana uwezo, hata vijana wana uwezo wa kuanzisha makundi, wana uwezo wa kuyasimamia makundi, lakini ili waweze kuwa na uwezo huo, nabii akapewa maelekezo kwamba lazima waingie darasani, wajifunze katika vyuo vya kujifunza Biblia, waingie humo, waingie humo wakijifunza namna gani watakuwa watendakazi bora, namna gani watakuwa watendakazi mahiri. Nataka nikwambie, Mungu hajabadilika.
Kama ulikuwa pamoja nami katika vipindi vilivyopita huko nyuma, tulijifunza kwamba Yesu amekaa na wanafunzi. Yesu alikaa na wanafunzi miaka 3.5 akiwafundisha ni kwa namna gani wataingia kazini, ni kwa namna gani watakuwa watendakazi bora, ni kwa namna gani watakuwa watendakazi pamoja na Kristo, ni kwa namna gani watakuwa watendakazi pamoja na Kristo. Kwa hivyo nabii akapewa maelekezo na Mungu kwamba hata vijana wana uwezo wa kuyasimamia makundi, hata vijana wana uwezo wa kuanzisha makundi, lakini chonde chonde waingie darasani kwanza, wajifunze kwa watendakazi wazee, watendakazi nguli ambao wamekuwa wazoefu katika kazi ya Mungu, katika kazi ya Mungu. Lakini pia katika Shuhuda ya 5 ukurasa wa 582 paragrafu ya 2, mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, vijana wa kiume punde watachukua mizigo ambayo wazee walikuwa wameibeba upesi. Tumepoteza muda wa kuzembea kuleta vijana mbele na kuwapa elimu ya juu imara zaidi, imara zaidi. Kazi ya Mungu daima inaendelea mbele na tunapaswa kutii ile amri ya songa mbele. Mengi yangeweza kufanywa, mengi yangeweza kufanywa na vijana ambao wamesimikwa au wameimarishwa katika ukweli na wasioshawishiwa kwa urahisi, kupindishwa na kupotoshwa kwa urahisi kutoka kwa ile haki kwa ajili ya mazingira yao. Nabii akaambiwa ya kwamba hata vijana wa kiume wanaweza kuchukua kazi. Je, leo vijana wa kiume wanafanya majukumu haya? Angalia elimu wanayoipata katika vyuo hivyo. Ni elimu ambayo ukipima ni bora hata wasingeenda kwenye hizo elimu. Wanaenda kubadilika. Angalia wachungaji waliopo leo, kazi yao ni sio wote, lakini kazi yao ni kujitafutia kahera. Safari ya kwenda mbinguni walishagaiahirisha. Ni upotoshaji tu. Kwa nini? Yani walifikiri kwamba wameenda huko ndipo wamefika. Hawakutaka kuendelea kutafuta uongozi wa Mungu. Waliposoma wakasoma degree, wakamaliza, wakapata PhD, wakapata masters, wakasema aha, tumefika, ngoja tukafanye kazi ya kufidia ile hela ambayo tuliitumia kulipia kule vyuoni. Hawafanyi kazi kwa moyo. Shuhuda ya 8 ukurasa wa 170 paragrafu ya 2, mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo haya: kila tawi la kazi ya Mungu linapaswa kutambuliwa. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Waefeso 4:11 hadi fungu la 12. Maandiko haya yanaonyesha kwamba kutakuwa na watendakazi mbalimbali, vyombo mbalimbali, kila mmoja ana kazi tofauti tofauti. Hakuna mtu ambaye anahitajika kushikilia kazi ya mwingine. Mjumbe wa Mungu pia akapewa maelekezo kwamba lazima watu wote, lazima karama zote ziingie kazini. Nataka nikwambie, maandiko yanasema itakuwa nyakati za mwisho kwamba Mungu atamimina roho yake kwa watu wote, wazee kwa vijana, wanawake kwa wanaume, na wataingia kazini, watapeperusha bendera, hata kama wengine watabaki nyuma, hata kama wengine watatuacha. Lakini maandiko yanasema huu ndio mtihani mkubwa, wakati ambapo kutakuwa na mashujaa wachache katika kazi ya Mungu. Wakati ambapo kutakuwa na mashujaa wachache katika kazi ya Mungu. Swali linakuja nalo ni hili hapa: masomo muhimu ambayo Mungu alipendekeza watendakazi mbalimbali, wachungaji au wahudumu wayafuate ni yapi? Masomo ambayo mbingu zilipendekeza wanafunzi watakaoingia katika vyuo hivyo wajifunze ni masomo yapi? Na kama unajua umejifunza masomo yako na ukawa mtendakazi nje na maelekezo ambayo mbingu zilitamani Masomo haya yafundishwa katika vyuo hivyo, wewe bado unahitaji kukaa miguuni pa Kristo ukajifunza, bado umepelea. Wakolosai 2 fungu la 8 maandiko nasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Mjumbe wa Mungu Paulo kupitia kwa Wakolosai aliandika kwamba waangalie hao Wakolosai, mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure. Kumbe unaweza ukawa wewe ni mchungaji, si mwinjilisti, si askofu, ulifanywa mateka ukapata elimu ya bure, elimu isiyokuwa na umuhimu wowote. Ulifanywa mateka huko, na ndio maana unaendelea kuwadanganya washiriki wako. Tutajifunza tuone elimu ambayo walipewa watoto wote ambao walijifunza katika ile elimu ya kinabii. Miaka za nyuma kuna kipindi cha Agano la Kale kulikuwa na shule za kinabii. Elimu waliojifunza katika shule hizo ilikuwa ni ipi? Je, ni kama elimu ya kileo? Watendakazi lazima tujue ni elimu ipi ya umuhimu ya kujifunza ili tunapoingia kazini tusiaibishe kazi ya Mungu. Ndiyo mjumbe wa Mungu akapewa maelekezo kwamba angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure. Kumbe uwaweza ukawa umepata elimu, kumbe ni elimu ya bure. Kumbe ni elimu ya bure na madanganyo matupu kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Kumbe kuna elimu zingine ni mapokeo ya wanadamu. Testimony of Christian Education, ukurasa wa 37 paragrafu ya kwanza. Mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo haya na mbingu. Ni elimu ipi ambayo watendakazi, wachungaji, wainjilisti, mameneja, na matabibu watajifunza? Ni elimu ipi? Na kusomea, Ellen White anasema wana matengenezo wa awali walitambua kwamba hawangeweza kutumaini kufaulu ikiwa watoto wao wangeelimishwa na walimu wa Kirumi, yani walimu wa Kikatoliki. Luther anasema kwamba Biblia lazima isomwe katika vyuo hivyo. Nataka nikwambie, katika vyuo hivyo ambavyo unaenda kujifunza kama mtendakazi, Biblia lazima isomwe. Walimu lazima watolewe, shule lazima zianzishwe. Alihisi kwamba ili kuimarisha matengenezo hayo, ilikuwa ni jambo la lazima kufanya kazi kwa vijana. Ilikuwa ni jambo la lazima kufanya kazi kwa vijana, kuboresha shule na kueneza kupitia jumuiya ya Kikristo ujuzi uliohitajiwa kwa ajili ya kufanya kazi kwa vijana. Anasema kuboresha shule na kueneza kupitia jumuiya ya Kristo ujuzi uliohitajiwa kwa ajili ya mafunzo ya kina ya maandiko matakatifu. Kumbe lengo la vyuo hivyo ni kwa ajili ya mafundisho ya kina ya maandiko matakatifu. Ilikuwa moja ya malengo ya maisha yake. Aliliona hilo hasa katika kipindi ambacho tumefikia, na akawaandikia madiwani wa majiji yote ya Ujerumani akiwataka waanzishe shule za Kikristo. Kumbe lengo la shule hizo ni kwamba watu wakajifunze Biblia, watu wakayachunguze maandiko kama waliofanya Waberoya, ili waweze kuwa watendakazi bora mahiri ambao watakuwa tayari kumjibu kila mtu awaulizaye habari za Kristo, habari za Kristo, habari za Kristo. Lakini pia katika kitabu kinachoitwa The Counsel for Parents, Teachers and Students, ukurasa wa 422 paragrafu ya 3. Narudia, kitabu kinachoitwa Counsel for Parents, Teachers and Students, ukurasa wa 422 paragrafu ya 3. Mjumbe wa Mungu Ellen White anasema hivi: maandiko matakatifu yalikuwa somo muhimu. Maandiko matakatifu yalikuwa somo muhimu katika shule za manabii na yanapaswa kushika nafasi ya kwanza katika kila mfumo wa elimu. Yanapaswa kushika nafasi ya kwanza Katika kila mfumo wa elimu, kwa maana msingi wa elimu yote ifaayo ni ujuzi wa Mungu. Ni ujuzi wa Mungu. Je, ndivyo ilivyo katika makanisa ya leo, katika vyuo vya makanisa yaliyopo leo vinavyojiita ni makanisa yanayojiita makanisa ya Kristo? Kuna hatari kubwa kwamba wengi watadanganywa, vijana wengi watadanganyika kwenda kwenye vyuo hivyo, lakini elimu watakayoikuta huko itakuwa ni tofauti na elimu ambayo mbingu natamani vijana wasome katika vyuo hivyo. Katika kitabu kinachoitwa PP, yani Patriarchs and Prophet, ukurasa wa 593 paragrafu ya 4, mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo haya na mbingu. Naomba niyasome. Mada kuu za kujifunza katika shule hizi za manabii zilikuwa ni sheria ya Mungu na maelekezo aliyopewa Musa, historia takatifu, mziki mtakatifu na ushairi. Namna ya ufundishaji ni tofauti kabisa na jinsi ilivyo katika shule za teolojia za leo. Namna ya ufundishaji ni tofauti kabisa na jinsi ilivyo katika shule za theolojia za leo, ambapo wanafunzi wanahitimu wakiwa na mapungufu na upungufu wa maarifa halisi ya kumjua Mungu kuliko wanapokuwa wanaingia. Katika shule zile za zamani, kusudi kuu la mafundisho yote ilikuwa ni kujifunza mapenzi ya Mungu na wajibu wa mwanadamu katika kweli na katika maandiko. Hii utaipata katika kitabu kinachoitwa PP ukurasa wa 593 paragrafu ya 4. Nafikiri umeona nini kwa namna gani mbingu zinashangaa elimu ambayo inaendelea leo. Elimu wanayopewa vijana ambao wanaandaliwa kuwa kama wachungaji, kuwa kama wainjilisti, kuwa kama kuwa kama mameneja, kuwa kama matabibu. Elimu inayotolewa huko katika vyuo ni tofauti na kile ambacho mbingu zitamani itolewe. Kwa hiyo lazima vijana muangalie mnajifunza nini? Ni kitu gani cha umuhimu cha kujifunza katika vyuo hivyo? Chuo ambacho kitakuwa kina msingi wake utakuwa ni katika Biblia na roho ya unabii, hicho ndicho kitakuwa ni chuo bora kupita vyuo vyote. Lakini hii elimu ya theolojia, nabii ameeleza kwamba hiyo elimu ya theolojia haikuwepo kipindi cha zamani katika shule za manabii. Narudia, mada kuu za kujifunza katika shule hizi za manabii zilikuwa ni sheria ya Mungu. Swali linakuja, je, leo sheria ya Mungu inatukuzwa katika vyuo hivyo vya kichungaji, vya kiinjilisti, hivyo vyuo vya kitabibu? Sheria ya Mungu inatukuzwa? Na waulizeni, kama sheria ya Mungu haitukuzwi katika vyuo hivyo, basi hivyo vyuo havijakizi vigezo. Yaani kama wafanyakazi wa TRA wa mbinguni wangeingia kazini leo kuangalia vyuo halali vya kibibilia ambavyo vinapaswa kuwa ndio vyuo wanafunzi wakajifunze huko elimu ya wakapata elimu ya kichungaji, elimu ya namna ya kuwa wainjilisti bora, namna ya kuwa matabibu bora. Leo malaika ambao wangepita na kuangalia vyuo bora, nadhani kama wangepata ni kimoja ingekuwa ni bahati. Ingekuwa ni bahati. Yaani chuo kimoja kingepatikana ambacho kingekuwa na sifa hizi, ingekuwa ni bahati kubwa sana. Kwa sababu leo vyuo vingi ukiangalia ukapima kile ambacho kilikuwa kinafanywa na vyuo vya manabii wa shule za manabii za zamani, Agano la Kale, na ukapima na leo ni tofauti. Ndio maana hapa nimewasomea quotation inasema hivi: mada kuu za kujifunza katika shule hizi za manabii zilikuwa ni sheria ya Mungu na maelekezo aliyopewa Musa, historia takatifu, mziki mtakatifu na ushairi. Namna ya ufundishaji ni tofauti kabisa na jinsi ilivyo katika shule za teolojia za leo.
Ambapo wanafunzi wanahitimu wakiwa na mapungufu. Kwani huu ni uongo? Hamyaoni? Mchungaji alikuwa yuko vizuri. Alikuwa yuko vizuri alipokuwa na wito. Mimi nataka kuwa mchungaji. Wanakushauri kwamba kasomee. Nikasomee. Sawa, wanamtafutia, wanamchangia kahela, hela zinapatikana, washiriki wanachanga, wanamsaidia, anaenda kusoma. Akisha tokako, alikuwa yuko moto katika kwa habari ya unabii. Alikuwa anasema kuhubiri unabii, kungefikiri Yesu anakuja kesho. Lakini akishatoka kwenye hivyo vyuo, anatoka akiwa ni baridi, mkavu, akiwa na malengo ya kujitafutia kahela. Ndio shida iliyopo katika makanisa yaliyopo leo. Mchungaji anakuwa na wito wa hali ya juu wa kufanya kazi ya Injili. Kabla hajaenda kwenye hivyo vyuo, anakuwa na moto, anakuwa na wito, akisema kuhubiri kwa utafikiri kwamba Yesu anakuja kesho. Jamani, nataka niwaambie Yesu anakuja. Hiyo ndio unakuta moto alionao ni huo. Na sasa ngoja aende kwenye hivyo vyuo, akitokako tu jamani, hivi mtaanza kujiuliza, hivi huyu kweli ni yule mchungaji kweli au nini? Kwa nini amebadilika hivi? Shida ni nini? Shida ni kwamba badala ya kwenda kule kuchukua elimu ambayo ni sahihi, elimu ambayo mbingu zitamani aipate, anaenda huko kupata elimu nyingine. Na ndiyo maana Mtume Paulo akiwaandikia watu wa Kolosai aliwaambia kwamba wajihadhari. Naomba nikusomee hapa. Naomba nikusomee hapa. Mtume Paulo aliwaambia kwamba wajihadhari. Naomba nikusomee. Wakolosai 2:8 anasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure. Hawa wachungaji wengi leo, sio wote, baadhi ya wachungaji leo wameshafanywa kuwa mateka. Wainjilisti mateka, manabii ni mateka, hawabweki. Kazi yao ni kulia amani amani, lakini kumbe uharibifu unakuja. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, amka. Kama ulikuwa umelala, muda umekwisha. Amka we mchungaji, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, fanya kazi kama Yesu anakuja kesho. Oh, unajua Yesu, unajua mwaka fulani alisema haji. Unajua mwaka fulani itotokea watu wakasema Yesu anakuja, hakuja. Kwa hiyo tufanye nini? Kwa hiyo sasa hivi haina shida, tufanye maisha yaendelee, kila mmoja apige kazi, maisha sawa, kazi zinatakiwa ziendelee kama kawaida, maisha yatakiwa yaendelee, lakini ukiwa unajiandaa kila siku kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili. Wachungaji wa leo wamekuwa baridi. Wainjilisti wa leo wamekuwa baridi. Sio wote, baadhi yao. Kwa nini? Ni kwa sababu elimu waliojifunza, elimu walioipata katika vyuo mbalimbali, wamefanywa mateka. Na ndio maana mjumbe wa Mungu akasema hivi, historia takatifu, muziki mtakatifu na ushairi na mambo ya kinabii na mambo ya amri za Mungu ilikuwa ndio elimu ambao waliipata hawa watoto waliokuwa wakijifunza katika shule hizi za manabii za zamani. Je, ndivyo yanavyofanywa leo? Ndivyo elimu inavyofundishwa leo katika vyuo hivi tulivyo navyo leo? Katika Fundamental of Christian Education ya 467 mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo haya, naomba nikusomee. Elimu ya juu ni nini? Hakuna elimu inayoweza kuitwa elimu ya juu isipokuwa iwe na mfano wa mbinguni. Iwe na mfano wa mbinguni. Kwa hiyo mnapoendelea kufuatia kipindi hiki, Bwana awasaidie sana. Haya maelekezo ni maelekezo ambayo mjumbe wa Mungu alipewa ili hao watendakazi ambao wanatakiwa, hao mamia ya vijana ambao wanatakiwa kuingia kazini wajiandae, wasomee ili wawe watendakazi bora. Sasa wakasome wapi wakati shule zimesha, wakati vyuo vya leo, vyuo vya kileo sio vyote, lakini vyuo vya kileo baadhi vyuo vingi leo ni kujitafutia tu kahela. Yaani mbingu zikiamua kupima, Na kufanya utafiti kwamba ni chuo kipi kinatekeleza kile ambacho mbingu zinatamani mambo yafanyike, haya ambayo nimeyazungumza hapa, utakuta ni kwamba vinapelea sana, vinapelea sana. Kwa hiyo watendakazi katika vyuo mbalimbali, mnaposikia video hii, fanyeni matengenezo, tufanye matengenezo. Yesu anakuja. Elimu ambayo itakuwa itolewe iwe ni elimu ambayo inapatana na elimu ya kibibilia na roho ya unabii. Wana matengenezo, tunaitwa sasa wakati huu kuwa makini, kuandaa watendakazi. Hao watendakazi takiwa waandaliwe na watendakazi nguli ambao wapo katika level ya juu, wamekuwa katika level ya juu katika Biblia na nabii, wamekuwa wabobezi ambao ni watendakazi mahiri, wazee ambao wamekuwa wakibobea katika masuala ya Biblia na roho ya unabii, na wawe vielezo, wawe na Roho Mtakatifu, wakisimama kweli kufundisha kweli, waseme kwamba hakika hawa ni watu wa Mungu, hawa ni watu wa Mungu. Elimu ya juu ni ipi katika Biblia? Elimu ya juu ni ipi katika Biblia? Hii ni swali ambalo ninakuachia katika kipindi hiki. Ni swali ambalo nakuachia, elimu ya juu ni ipi katika Biblia? Hii ni swali ambalo nakuachia. Kwa hivyo yote kwa yote ni kwamba mbingu zinatamani vijana wetu, vijana wote wajifunze katika vyuo, waingie kazini wakiwa wamebobea. Watajifunza katika vyuo vipi? Ndio nabii akapewa maelekezo kwamba vyuo vinapaswa kuanzishwa, taasisi za uchapishaji zianzishwe, nyumba za mikutano ya ibada zianzishwe. Lengo ni nini? Lengo ni kuendeleza kazi ambayo mbingu zimetupatia, kazi ya kutangaza ujumbe malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Na hayo yote kwa yote, hayo yote yanatupeleka kwenye utaratibu. Kwa maana hiyo, tukirudi hata kule nyuma, Paulo aliwaandaa watendakazi, alimwandaa Timotheo, alimwandaa Tito na watendakazi wengine wengi aliwaandaa, aliwapatia mafunzo. Alikuwa akienda nao katika field mbalimbali, kama akiwaacha katika makanisa kama wasimamizi, na ndipo akawa anatoa maelekezo kwamba amewaacha katika makanisa ili watengeneze, waweke wazee, waweke wachungaji katika makanisa hayo. Na Paulo wakati mmoja alimwambia Timotheo kwamba awe mtendakazi bora, awe kielelezo, awe kijana wa kuigwa. Aliandaliwa. Na Yesu pia aliandaa mitume 12, aliwaandaa. Hata leo wana matengenezo tunaitwa kuandaa watendakazi ambao watasimama, wataendelea kutangaza ujumbe katika vituo mbalimbali, sehemu ambapo kazi ya ujumbe, kazi ambayo tumepewa haijawahi kufika huko, watapeleka injili huko na kazi itasonga mbele, ujumbe utahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda, ndipo ule mwisho utakapokuja. Na kuachia swali, elimu ya juu ni ipi katika Biblia? Tunapokwenda kuhitimisha somo hili na kipindi hiki, Bwana akubariki sana. Usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike. Masomo yanaendelea. Lengo letu tunataka uelewe matengenezo katika mfumo wa kanisa. Mfumo wa kanisa hauna shida, utaratibu hauna shida, lakini kunatakiwa kuwepo na matengenezo madogo madogo katika makanisa, katika mifumo mbalimbali ambayo ipo katika makundi yanayojiita ni wana matengenezo. Kwa hiyo Bwana atusaidie sana. Baada ya uasi wa SDA, baada ya kanisa la SDA kuasi, Mungu akawa amechagua watu wengine kuendeleza kazi ambayo kanisa la SDA lilikuwa limepewa kuifanya. Ndiyo maana tunaitwa Waadventista wa Sabato wana matengenezo. Masalio. Tumesalia katika nyakati za mwisho kuendeleza kazi ambayo walikuwa wamepewa kanisa la Waadventista wa Sabato kuifanya. Na ndiyo maana hata sisi njozi hizi ambazo mjumbe wa Mungu alipewa kuanzisha sanitarium, shule, Nyumba za uchapishaji. Haya maelekezo yote na sisi tunatakiwa tuyafuate kwa sababu ni taratibu ambao mbingu zilikuwa zimetamani ufanywe na Waadventista. Lakini Waadventista wa leo na wenyewe utawatambua tu kwa matunda yao. Angalia sanitarium za leo, angalia, pima, utagundua kwamba kuna shida, kunahitajika matengenezo makubwa kufanyika katika taasisi mbalimbali, taasisi za uchapishaji, taasisi za elimu, taasisi za afya. Mambo yanapaswa kufanywa, mambo makubwa yanapaswa kufanywa, matengenezo, marekebisho yanapaswa kufanyika katika taasisi hizo. Lakini japo kuwa Yesu anakuja mara ya pili upesi, anakuja haraka sana, mambo haya lazima yafanyike, lazima yaendelee kufanyika, kwa sababu ujio wa Kristo mara ya pili haupaswi kutufanya kuwa wavivu. Huo ndio ujumbe ambao mbingu ziliutoa kupitia Ellen White. Tunapokwenda kuhitimisha, wengi watauliza swali, huyu mnenaji jina lake ni nani? Kwa majina ninaitwa Anaeli Zefrini Kabona. Mimi ni mchungaji lakini pia ni mwinjilisti. Bwana awabariki sana kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki. Bwana awabariki sana. Tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa kuwa umeendelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Bwana, tunahitaji neema yako iwe pamoja nasi. Somo hili Baba, inawezekana mtazamaji na msikilizaji anayefuatilia hajalielewa vizuri. Msaidie akapate kulielewa sawasawa na mapenzi yako. Hata mimi nao litoa, inawezekana kuna sehemu na mimi sijaelewa kwa undani zaidi juu ya utaratibu na mfumo. Hebu nami nisaidie niendelee kuelewa zaidi, ili kwamba nikawe msaada mkubwa katika dunia hii kuwasaidia watu kiroho na pia mimi mwenyewe kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine katika maisha ya kiroho. Bariki mtazamaji wangu anayenifuatilia sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Mfanye kuwa chombo huko aliko, ili haya nayo yazungumza hapa, haya tuliyojifunza hapa, akawasaidia na wengine huko nje. Asante kwa sababu utaendelea kwa pamoja nasi. Lakini ombi langu kuu katika masaa haya, ninatamani nisije nikawa mtu wa kukataliwa huko mbinguni, nisije nikawahubiria wengine alafu nikaja kukataliwa. Asante kwa kuwa utambariki msikilizaji. Asante kwa kuwa utanibariki mimi pia, kwani tumeomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Bwana akubariki sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.